Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer once again.
Habari za asubuhi, karibu kwenye mambo ya kufanya kazi tena.
To start today, the day together in the presence of God.
Kwanza leo siku pamoja katika uwepo wa Mungu.
God said, I'll never leave you nor forsake you.
Mungu amesema sitokuacha.
God has no desire to abandon anyone.
Mungu hana matamanio ya kumwacha yoyote.
God doesn't abandon anyone.
Mungu amwache yoyote.
When people, they say, it's like God has abandoned me, it's like I'm alone.
Pindi watu wanasema ni kama Mungu ameniacha, ni kama nipo peke yangu, si kweli.
It's not true. The thing is, that's how the person feels.
Ukweli ni nini? Jinsi vile mtu anavyohisi, hivyo ndivyo jinsi mtu anavyohisi, lakini si kweli.
That's how the person feels. But it's not the truth. So don't mix the feelings with the reality.
Kwa usichanganye hisia na ukweli.
Don't mix the feelings with the reality.
Usichanganye hisia na ukweli.
Feelings are a lie, but the truth remains the truth.
Hisia ni uongo, lakini ukweli unabaki kwa ukweli.
And the truth is that God is with you.
Na ukweli ni kwamba Mungu yupo pamoja nawe.
You have to believe you.
Unapaswa uamini.
The Bible says He will be with you when you are with Him.
Biblia inasema kwamba atakuwa pamoja nawe unapokuwa pamoja naye.
It means when you decide to seek Him,
Inamaanisha pale unapoamua kumtafuta yeye,
when you invite Him in what you are doing, when you invite Him in your life.
unapomwalika katika kile ukifanyacho, unapomwalika kwenye maisha yako.
So we are going to go for a short break right now.
Kwa tutaenda katika mapumziko mafupi sasa hivi.
When we come back, we are going to invite God in our day
Tutakaporudi tena kumwalika Mungu katika siku yetu
and in whatever we are going to do.
na katika chochote tutakachoenda kukifanya, na atakuwa pamoja nasi.
And He will be with us.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Well, we are back right now.
Tumerudi sasa hivi.
Have your bottle of your glass of water.
Shika maji yako ya maji,
Let us invite God
kikombe chako cha maji, tumwalike Mungu
for Him to be with us in whatever we do.
ili awe pamoja nasi katika chochote tukifanyacho.
Close your eyes, please.
Join us for a moment of prayer.
Fumba macho yako tafadhali.
My God, in the name of the Lord Jesus Christ, manifest your power right now in the life of those, my Father, who are joining in this prayer. Holy Spirit, in the name of Jesus, rebuke all the evil spirits, rebuke all the works of the devil that follows your people wherever they go, to close the ways, to close the doors for them. We determine right now, my Lord, that as we invite you to go with your people to their job, to their working place, to their school, you indeed be with them and they shall succeed. Bless the water they have with their hands when they drink and they use it, my Father. I ask you that you may be with them, stay with them, prosper them, succeed them in their ways, for the honor and for the glory of your name. Amen. Drink your water right now. Be strong.
Kunywa maji yako sasa hivi.
Receive the strength of God.
Kuwa na nguvu, pokea nguvu ya Mungu,
And may the presence of God be with you.
na uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe.
Today, join us in the church.
Leo ungana nasi kanisani.
We are beginning a new study in the evening in all our churches.
Tunaanza somo jipya jioni katika makanisa yetu yote.
Yes, it's a study of the Bible in the evening.
Ni somo la Biblia jioni, jinsi ya kumtukuza Mungu.
How to glorify God. Yes, how to glorify God.
Jinsi ya kumtukuza Mungu.
Someone can say, no, it's quite obvious. I know how to glorify God.
Mtu anaweza akasema kwamba inajulikana, najua jinsi ya kumtukuza Mungu.
I know how to glorify God.
Najua jinsi ya kumtukuza Mungu.
I know how to say, God, I glorify you.
Najua jinsi ya kusema Mungu na kutukuza.
But to glorify God goes way beyond words.
Lakini kumtukuza Mungu inakuwa ni zaidi ya maneno.
God said, these people, they honor me with their lips,
Mungu amesema, hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao ipo mbali na mimi.
but their hearts are far away from me. So we are going to learn what is required
Kwa tutaenda kujifunza kitu gani kinahitajika Ili tumtukuze Mungu.
for us to glorify God. May God bless you. Tomorrow we are back with another workers' prayer.
Mungu awabariki. Kesho tunarudi na maombi ya wafanyakazi sehemu nyingine.
Bye bye.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.